Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetupatia fursa hii ya kukutana tena katika darsa letu la leo. Leo katika darsa letu hili tuna maudhui muhimu ambayo inazungumza juu ya swali lililoulizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katuachia nini na nini? Waislamu wote kwa ujumla ukiwauliza kitu cha kwanza alichotuachia mtume wetu kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye alikuwa ni mbora kuliko mitume wote, mtume kitu cha kwanza alituachia nini? Waislamu wote watakwambia alituachia Qur'ani tukufu. Naam, mtume katuachia Qur'ani tukufu. Qur'ani tukufu, kitabu cha Mwenyezi Mungu, kitabu aziz, kitabu kitukufu, kitabu chema, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, kitabu chenye sura 114, kitabu chenye juzuu 30, kitabu chenye sura zilizoteremka Maka na nyingine zilizoteremka Madina, kitabu ambacho hakiingiliwi na batil, kitabu ambacho kimekamilika, kitabu ambacho ni uongofu, kitabu ambacho ni huda kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani yake kuna nuru, ndani yake kuna kila la kweli. Ndio maana tukimaliza kusoma tunasema sadakallahu, amesema kweli. Al-Aliyu, yeye Mwenyezi Mungu mtukufu, yeye Mwenyezi Mungu ambaye ni alotukuzwa, al-Adhimu, mtukufu. Sasa tunasema hivyo kwa sababu ndo kitu cha kwanza mtume kabla hajaondoka katuachia Qur'ani. Waislamu wote tunakubaliana hilo. Je, cha pili katuachia nini? Kwa sababu mtume katuachia vitu viwili, vitu hivi viwili muhimu sana. Sasa darasa hili tunapozungumza, kama nilivyotangulia kusema, tukimswalia mtume akatajwa mtume kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika wake, malaika zake, yusalluna ala nabi, wanamtakia rehma mtume nabii. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi nyinyi mlioamini, sallu alayhi, mtakieni rehma yeye, wasallimu taslima, na mumsalimie kamili kamili, au kwa salamu zilizokamilika.